Watoto na akina mama wengi ndio waliumia baada ya maafisa wa polisi kutumia mtutu wa bunduki kuwatawanya waandamanaji kaunti ya Vihiga sokoni Luanda, waliokuwa wakisuta unyanyasaji wa maafisa wa polisi kwa wanabodaboda kwa kuzikamata bila maelezo kamili ya sheria. Wila Makosi anatufungulia taarifa zetu za NTV Mashinani na taarifa ifuatayo.
Wakazi waishio karibu na soko la Luanda wanaishi kwa hofu hivi wakijiandaa kuwapungia mkono wa buriani maziko ya wenzao wawili wanaodaiwa kupigwa risasi kufuatia mvutano mkali kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi majuzi ya Jumapili na Jumatatu.
Mimi nakuwa na kibanda, nakuwa na vitu, nauza mahindi soft. So hiyo siku wakati ilikuwa abrupt, tukasikikia tu maandamano inakuwa, mahindi yangu iliharibiwa na kibanda bado ikachukuliwa ikachomwa. Stock yangu ilikuwa kama ya 10,000 hapo.
Na tulichukua mahindi zetu tukaweka huku. Wakati tulirudi jana tukikuja hapa tulipata zimechukuliwa, hakuna. Sasa tena ni kuanza one. Juu ulikuwa umeweka, kama mimi nilikuwa nimeweka shilingi 4,000 kwa mahindi, nimeweka hapo nidondoe nipate kitu yenye watoto watakula. Lakini ukumbuke nilikuja nikapata hiyo mahindi imefanya nini? Imechukuliwa, kwa sababu tulienda hasara na hatuwezi lia. Kwa sababu kama ungengoja kifo.
Hiyo siku tuliweza kupoteza vitu vingi. Vibanda yangu penye mimi nachomea mahindi ilichomwa, mambo mengi ikatendeka pale, ni mawe kurushwa. Yaani kama sio kuokoa maisha yako, hata saizi wengine kama sisi wa mama tungekuwa saizi hata watoto wetu tumewacha. Kwa sababu hata unapoangalia sana wanapotapota hawakupora hizo vitu, wenye walipora walitoka tu from nowhere. Wenye mapikipiki walikaa kando kutulia, wanang'ang'ana na pikipiki zao, na wengine wametoka sehemu za mbali kuja kutuchomea vitu zetu hapa, kutukimbiza mbio, wanapora maduka za watu.
Yamkini tukio kama hili litokeapo, wengi husalia bila kufidiwa na kuachwa na makovu yakiwemo ya vifo, majeraha. Sasa wakazi wakiilia mkazo matumizi ya sheria wakati wa maandamano. Wafanyabiashara hawa sasa wanataka serikali kuhakikisha kuwa inadhibiti maandamano ya aina hii ili kuzuia machafuko pamoja na hasara ambayo wameipata. William Marcos, NTV Mashinani, nikiwa katika soko la Luanda, kaunti ya Vihiga.